Na mimi nasimama hapa kuwaambia the commitment that I made that as we develop roads in Kenya, roads in Tharaka Nithi will be developed. Mimi nataka niwahakikishie ile barabara niliwaahidi, I will make sure by next year hizo barabara zote nitakuwa nimezimaliza because I have a budget, I have contractors and I have a plan. Tharaka Nithi oye! Tharaka Nithi oye! Tulikubaliana na nyinyi bana ya kwamba wakati tunaunganisha stima Kenya, lazima tupange stima ya Tharaka Nithi. In the last 3 years tumeunganisha stima kwa manyumba 12,000. Mwaka huu nimesema tunawapatia milioni 920 kuunganisha nyumba 9,000 new houses will be connected to electricity in Tharaka Nithi County. Tharaka Nithi oye! Tuendelee ama tuendelee? Mimi niliwaeleza ndugu zangu wa Tharaka Nithi ya kwamba nitapanga elimu ya watoto wenu. As I stand here today, zile changamoto tulikuwa nayo kwa mambo ya elimu, hatukukuwa na walimu wa kutosha, hatukukuwa na madarasa ya kutosha, funding model ilikuwa inasumbua sisi. Mimi nawaambia leo tumeajiri walimu 100,000, tumejenga madarasa 23,000. Funding model tumeibadilisha kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya anakosa nafasi ya kusoma eti kwa sababu mzazi wake hana uwezo. We have changed the way we deliver education in Kenya and made it universal for all our children. Ya nne, mimi niliwaeleza watu wa Tharaka Nithi ya kwamba tutabadilisha mfumo wa mambo ya afya. Ile NHIF ya zamani ambayo ilikuwa ni ya watu wanafanya kazi, wale wako na pesa na wale wako na uwezo. Leo tumebadilisha, tuko na SHA. Na mimi nataka niwaambie watu wa Tharaka Nithi, nyinyi ni watu mnasoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Hii Tharaka Nithi is among the counties ambayo watu wa Tharaka Nithi 70% tayari wameingia kwa SHA, na mimi nataka niwaeleze, we are going to make sure no citizen again sells their property. No citizen again sells their land so that they can pay for medical services. Mambo yote ya matibabu italipwa na bima ya afya ya serikali ambayo inasimamiwa na SHA pale kwa SHIF, pale kwa PHC, na tutahakikisha kwamba Kenya hii inasonga mbele. Tharaka Nithi oye! Tharaka Nithi oye! Tuendelee ama tuendelee? Mimi nilisimama hapa kwa hii kiwanja, mkaniambia iko bridge hapa imeua watu wengi sana, inaitwa Nithi Bridge. Ni kweli ama si kweli? Hii Nithi Bridge imezungumziwa miaka nyingi, lakini mimi nataka niwahakikishie watu wa Tharaka Nithi, sasa we have the engineering design na niko na pesa bilioni 7 ya kujenga bridge yenu hii, na hiyo kazi inaanza na maliza land compensation, ndio tuondoe kabisa ile matatizo ya watu kupoteza maisha yao hapa kwa sababu ya njia ama barabara ambayo haitatengenezwa vizuri. Chuka hoye! Sikizeni, nataka mnisikize kwa makini. Sawa sawa. Mbali na hii barabara yote tunatengeneza hapa, nyinyi ni watu mnaenda Nairobi, ni kweli ama si kweli? Mulisikia mimi nilisema munisaidie tuwe na National Infrastructure Fund. Nimepitisha bunge, these members of parliament, we now have a National Infrastructure Fund, na niliwaambia hiyo National Infrastructure Fund ndio itatusaidia kuweka dual carriage way kwa taifa letu la Kenya. Nasimama hapa Chuka, vile niliwaambia tutajenga hii bridge, mimi nawaambia leo kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu ya National Infrastructure Fund, sasa tumeanza kuchora vile tutafanya barabara kutoka Makutano mpaka Meru mpaka ifike Maua, Iwe dual carriageway vile tumetengeneza ile ya Kenol Marua. Chuka hoye! Chuka hoye! Si mnajua mkienda Nairobi iko msongamano mkubwa wa magari? Si mnataka tupanue hii barabara? Badala ya kuwa leni mbili iwe leni nne. Ni hivyo ama sivyo bwana? Ni hivyo ama sivyo? Ndio sababu nimepitisha sheria ya National Infrastructure Fund, na pesa ya kwanza ya National Infrastructure Fund bilioni 100 tayari iko ndani ya account kutoka ile IPO ya mambo ya KPC. Na mimi nataka niwahakikishie ni mpango yangu kubadilisha hii Kenya. It is my commitment that we are going to transform this nation in our lifetime because we have the plan, we have the resources, and we have the energy to do it. Tharaka hoye! Tharaka Nithi hoye! Sasa sikizeni my friends. Si nimefika hapa leo? Hiyo soko tumejenga.